Limekuwa suala ambalo halijapata mwisho wake, yani kutatuliwa. Wenyeji wanalizungumzia kila uchao bila ya kuona hatima yake. Wanategea lakini wanaambulia patupu. Hivyo basi, leo tunapoangazia suala hilo tunaanzia hapa.
Tunaweka karibu bilioni 600 kila mwaka, na itakuwa makosa tusomeshe watoto watoke shule wakose kazi, kwa sababu tayari tumeweka pesa nyingi. Ni lazima vile tunapanga wasome, vile vile tupange vile watapata ajira.
Vijana wakiwa kipaumbele kwa masuala yanayohusiana na ajira, wanalilia serikali kuwa ahadi wanayotoa sasa iwe kutimizwa. Ndivyo ilivyo.
Na ndio kwa mara ya kwanza tuko na mpango kama serikali ya ajira ya hawa vijana.
Rais William Ruto ametoa suluhu ya kusaidia wenyeji hasa vijana kwa kujituma kwa nafasi ambazo zimetolewa, ambapo
hitaji vijana 25,000 wa kufanya hiyo kazi. Muko tayari kwa hiyo kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana wera ni wera? Ama tulikubaliana namna gani? Si tulikubaliana kazi ni kazi?
Kazi ambazo wametaja ni nyingi zaidi ambazo wenyeji wanaweza kujihusisha. Kwa mfano,
iko kazi ya architect, quantity surveyor, engineer, plumber, mason, carpenter, steel fixer, hata mtu ya kufanya kwa kwari, hata transporter iko hapo katikati, wale wa kufanya kazi kwa kampuni ya chuma, wale wa kufanya kazi kwa kampuni ya simiti, na hapa katikati yote iko kazi. Mnataka tuendelee kupanga ajira hawa vijana ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee.
Serikali inapoendelea na mradi wa kuwatafutia vijana ajira na ambao wanaotarajiwa kupiga kazi bila ya kuchagua, huku wengi wakishaanza kazi nchini kupitia mradi wa nyumba ulioanzishwa na serikali.
Nikiongea na nyinyi Kenya sasa tuko na vijana 130,000 wanafanya kazi kwa mpango ya housing. Tunataka kabla ya mwisho wa mwaka huu tuwe na vijana 300,000 wakiwemo wa Madhira watakao wanafanya kazi katika mpango ya housing. Vijana mmenisikia?
Ila swali linalokuja ni kuwa vijana na wenyeji wengine watahusishwa kwa kazi gani kando na hii?
Karibu sana. Limekuwa swala ambalo limeangaziwa kwa muda sasa. Watu wengi wamelizungumzia na sasa hii leo tunalizungumzia kwenye bunge la wenyeji. Swala la hali ya ajira hapa nchini Kenya. Kuna wale ambao wameajiriwa, kuna wale ambao wamejiajiri, kuna wale ambao wamefungua biashara zao. Lakini hali halisi ipo namna gani? Mpenzi mtazamaji, ikiwa ni mara yako ya kwanza kujumuika nasi, wiki hii tunaangazia hali ya kazi na ajira hapa nchini Kenya. Jina langu ni Moses Okech. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kujumuika nasi, basi bila shaka tuingie kwenye mitandao ya Facebook na YouTube tuzungumze ajira iko namna gani nchini Kenya. Bunge la wenyeji linaanza sasa hivi.
Na kama ilivyo ada, tunadunda hadi kwa wenyeji kupata semi zao za mswada bungeni. Tukianza na mama huyu, ana lipi la kusema?
Na kamili naitwa Martha. Wamezoea kuniita Martha kwa chachi yangu. So mambo na job kazi hakuna. Hakuna kabisa. Kitambo kazi ilikuanga, hata pesa ilikuanga mzuri, but saa hii hakuna kazi. Kama mimi sasa imebidi nifanye kazi ya nyumba. Na leo nilijipea tu holiday. Cause unapata hata ukifanya kazi mwenye atakupatia holiday hakuna. So nilisema angalau wacha nipumzike tu. Nipumzike mimi mwenyewe, hata nikirudi nifukuzwe, si nitarudi tu kwa nyumba cause hakuna job. Unakuta hata vijana wenye wamesoma hawafanyi nini, hawapati kazi.
Masi Owuor, mfanyabiashara eneo la Kibra, amejiajiri. Kando na kufungua duka lake, anasema bado changamoto kazini ipo juu, huku wanunuzi hawapo.
Tukiongelelea mambo ya ajira hapa Kibera, tunaona iko chini sana. Vijana wengi hawana kazi na wale wako nayo wanapata mapato ya chini, inafanya hawawezi shughulikia familia vile wanaweza, ambapo imechangia watoto wengi ku drop out of school juu wazazi wao hawawezi lipia fee. Kuna wale hata wanakosa chakula ya kukula because ajira, ukosefu wa ajira inachangia.
Na pia sisi wanabiashara tuko na changamoto kwa kazi zetu, manake watu hawana pesa. Sasa mali yetu tukileta tunakaa nazo, hatuna watu wa kuzinunua.
Connections au pesa zinafanya baadhi ya wengi kukosa kazi kulingana na Gilbert.
Yenye inafanya kazi ikosekane ni like connections, naweza sema connection, like kila mtu sasa anataka atolewe kitu kidogo, hata kama umequalify na hauna pesa iwezekani. So kazi ni mingi ndio, lakini sasa lazima ukuwe na pesa. Hivyo inafanya wenye matajiri waendelee kuwa matajiri, kwa sababu yes, hawana papers, but sababu wako na uwezo watatoa pesa wafiksiwe mahali fulani.
Haya basi, huyu pia ni mfanyabiashara na analalamika.
Ajira iko chini sana, hamna biashara na tunajaribu venye tunaweza, ndio kwa maana tuko hapa. No, hakuna mapato yetu inakuwa iko chini sana,
Kwa nini iko chini?
inakuwa chini kwa maana wateja waji wana pesa, watu wamepungukiwa na hela. Manake ya sisi kuwa hapa tax imeenda juu, sisi tuko hapa tunajaribu, na unaona kama hizi nguo zilipo hapa zimekuwa mwaka uliopita na ziko tu, kwa maana hakuna mtu wa kununua, hela hamuna, tax iko juu. Naomba hii serikali ya Kenya, tafadhali sana, hii serikali hii wajali wale wako hapa duniani. Ndio maana inakubalika ya kwamba ukijali mwenzako, saidia mmoja, mmoja saidie mwingine.
Caroline Ogutu anayemiliki duka hili amekuwa na changamoto ya kuendeleza biashara yake, maanake wateja wake hawana kazi, hivi basi kulipia huduma ni tatizo.
Hali ya ajira iko chini sababu pesa haiflow. Pesa imekwama pahali pamoja, kila mtu analia pesa, analia kazi. Biashara iko chini, haiko vile ilikuwa kitambo. Vitu zimeongezwa bei. Ukienda soko unapata kila kitu imeongezwa bei, mpaka chalk, mpaka shindano. Nashindwa kuongezea customer bei sababu customer pia analia hana pesa. Pia we unatafuta unataka upate kutoka kwa customer. Hasa inabidi tu unachukua ile kidogo, lakini haitoshei, ni kidogo zaidi, lakini haiendi, biashara haisongi.
Kwa upande wake Sylvester Onyango anayefanya kazi kwenye duka hili la nguo anasema inategemea hali ilivyo kwenye sekta zote, huenda ikawa bora na wakati mwingine ikabadilika.
Hawezi sema unemployment iko juu ama employment iko mzuri juu huwezi disqualify moja uki praise ingine, because na feel self employment in as much as pia unaweza generate pesa mingi in one season, season ingine unaweza kuja ukose hata hiyo pesa yenyewe. Then pia employment ndio ni pesa kidogo, but ni secure source of income, meaning that unaweza kuwa unangoja kila end month unangoja pesa fulani. Yeah, but ukiangalia self employment nayo unaweza kuwa na high seasons na low seasons, so huwezi glorify moja na kusema ingine haiko mzuri.
Changamoto kubwa ilianza hapo nyuma, hali ambayo iliharibu biashara za watu waliokuwa wanategemea kazi hizo kupata kipato chao.
Nini hasa inafanya biashara haisongi zaidi na zaidi na zaidi? Ni watu, ni customers hawakuji ama tatizo ni gani?
Ni vile nafikiria ilianza wakati ile ya corona. Corona ilichanganya vitu. Zile makampuni ziliajiri watu, walienda makwao, wengi waliaga. Sasa hapo kuanzia hapo ndio tulianza kuona changamoto, makazi zilifungwa. Kutoka hapo pia maneno ya tax, hawa viongozi wetu hawajaangalia wenye wako na mapato ya chini. Hawataki kuwahurumia, wanafikiria vile wanakula huko wanashiba, sisi pia tuko vile vile, lakini sisi wenye biashara ndogo ndogo tunaumia zaidi. Sasa ni wale zile makampuni kubwa kubwa vile walifunga, unajua kule walikuwa wanaandika wengi, wale wanatoa pesa kule wanatuletea huku chini. Sasa pesa ina rotate.
Victor ni fundi wa viatu ambaye kauli yake ya kweli ni kuwa hali ipo chini na ni vyema kutahadhari kabla ya hatari, na kupata kazi ni bahati ya mtu.
Kusema tu kweli, hali ya ajira hapa nchini Kenya saa hii imepunguka. Hakuna, kusema tu kweli hakuna.
Saa hii ukitegemea uajiriwe labda kwa nini ya kibinafsi ndio unaweza kubahatika tu, tuseme tu ni kubahatika tu. Na hapa nchini Kenya ajira saa hii iko, lakini iko chini na inafanyiwa kimapendeleo. Kwa mfano kama kiongozi ni kabila fulani, ni kuna urahisi sana mwenye anatoka kwa kabila yake ndiye afanikiwe apate ajira.
Sio rahisi kupata kazi za kuajiriwa, huku waajiri wengi wanaamua kuwafuta kazi waajiriwa na ambao walikuwa wanazitegemea kazi hizo kujistahimili.
Si rahisi kupata kuajiriwa kwa serikali ama kibinafsi. Saa hii ni we mwenyewe uangalie venye utajiajiri we mwenyewe. Saa hii ukienda shuleni kusoma usitarajie ati baada ya masomo utapata ajira kwa serikali. Saa hii unasoma ili ujiajiri we mwenyewe. Hiyo masomo yako ikusaidie kujiajiri we mwenyewe. Na saa hii hata ukiangalia hata hao wenye wameajiriwa saa hii wanalia hata kuliko hao wenye wamejiajiri wenyewe.
Unahisi ni nini inafanya kuna kuwa na watu wengi ambao hawana kazi?
Saa hii tuseme tu kweli, population imekuwa mingi. Ile nafasi hata tuseme tu saa hii hata serikali imeamua kuajiri watu bila mapendeleo, baada sote hatuwezi fit huko ndani. Wenye wamesoma pia ni wengi, wenye wako na ile kiwango yenye inatarajiwa ili waajiriwe ni wengi. Hata serikali hata ikiwa ya nchi gani hawezi ajiri kila mtu. Sasa ni we mwenyewe uangalie venye utajiajiri. Ukitegemea serikali itabidi ukufe maskini ama ukufe njaa. Sasa we mwenyewe ndio ujiamue.
Haya, ndio watu ni wengi na kila mtu anatafuta pesa, kila mtu anatafuta kazi. Ungependa kuambia nini serikali na pia wananchi kuhusu kutafuta kazi, kujiajiri, kuajiriwa, angalau sisi wote tupate angalau kipato after all?
Ile kitu yenye naweza ambia serikali ili wawache tamaa, ile tamaa yenye wako nayo, ile yenye watu wa kuweka inaitwa, unapata kampuni ingine imekuja kuinvest hapa Kenya, lakini wanataka ile tax mingi mpaka wale wenye walikuwa wanakuja na nia ya kuinvest hapa Kenya wanajitoa. Na unajua wakikuja kuinvest hapa Kenya wanaajiri wa Kenya, na wakati umewafukuza hiyo chance ya kuajiri wa Kenya imeenda nchi nyingine. Sasa wawache kupanua ile tumbo ati wanataka tax, kila kitu wanaweka tax ya juu. Heri wapate kidogo na wafaidi wa Kenya. Sasa hii for example, kuna kampuni nyingi hata Bata sasa hii nimesikia inatoka Kenya. Ni kama tayari imetoka. Bata ilikuwa imeajiri watu wengi, na sasa hii hao wenye walikuwa wameajiriwa na Bata sasa hii wako jobless, kusema tu kweli. Kuna kampuni zingine kama hiyo ya kina ile ilikuwa betri ya Eveready ilikuwa imeajiri wa Kenya, sasa hii imetoka Kenya. Yana Tire ilikuwa imeajiri wa Kenya, sasa hii imetoka Kenya, imeenda nchi nyingine. Hawa Wakenya wote wenye waliajiriwa na Yana Tires na Eveready sasa hii wako jobless. Hii kampuni ya Betway ilikuwa imeajiri wa Kenya, sasa hii haiko hapa Kenya. Hawa Wakenya wenye waliajiriwa na Betway sasa hii wako Kenya juu waliambiwa nini ya tax ya juu. Sasa hii hawa Wakenya wote wamebaki jobless. Umesikia? Sasa ni heri wa Kenya, government ya Kenya iwache kupanua tumbo, kuweka tax ya hali ya juu, kufukuza wale wawekezaji ili tupate wawekezaji wengi, ili Wakenya wengine wapate kuajiriwa na au private sectors. Juu serikali yenyewe haiwezi ajiri Wakenya wote. Kusema tu kweli.
Tunampata Michael Madheka Mutua akiwa katika shughuli yake ya kila siku. Anatueleza sawia kuwa mambo anavyoona sio shwari hata, ila mtu hujikuna afikiapo.
Nikikaa hapa kuangalia venye muda nimekaa hii area, na saa hii changamoto yenye iko na hii maisha iko Manyira saa hii, Wakenya wengi wako chini sana, hawana pesa, pesa yao ni kidogo. Tulikuwa kitambo tunajuanga mwisho wa mwezi na 15. Saa hii hakuna mwisho wa mwezi, hakuna 15, haujui kazi inaenda aje, kazi iko 50-50. Lakini bado Tunaendelea tu kujivunia yenye tunapata kidogo tu.
Hadi sasa anashindwa kuelezea hali halisi ya jinsi mambo yalivyo, sio kama alivyozoea.
Hapo sasa mimi sijui hiyo changamoto iko pande gani, siwezi elezea kwa juu mambo yote iko chini. Sijui iko pande ya government ama iko pande ya raia, sielewi.
Kazi inawapelekaje?
Lakini kazi iko 50-50. Iko haiko.
Nyinyi wenye mko kwenye sekta ya self employment mnahisi namna gani?
Tuko na changamoto kubwa sana. Kwa juu kazi kama ni kazi unatazamia ile kazi uko nayo ni ya leo, unaipeleka siku hata tatu. Unakuta biashara iko chini. Mapato ya hiyo biashara tu ni ya chakula ya kukula, lakini si ya kufanya ma 1 2 3.
Na Eliud Odhiambo, mkazi wa eneo hili, anasema kuwa bidhaa wanazoziuza kwa wateja wao hasa za watu wa jua kali, biashara iko chini japo ya kujiandika.
Hali ya ajira saa hizi hapa Kenya si mzuri. Maana yake unapata kuna changamoto mingi, kila kitu imepanda, economy pia ni mbaya. Leo ukienda kununua kitu unapata bei imepanda, sio ile bei ulinunua nayo last time. So unapata kama maisha imekuwa ngumu kwa wananchi, hata kaa sana sana sisi watu wa jua kali, unapata kama kuuza sales ziko chini, vitu kama hizo.
Kubwa zaidi ni kuwa wenyeji wakati mwingine wanapokosa kazi wanaazimia kutumia fujo na kuwanyang'anya walionayo.
Mpaka inabidi mtoto akungoje kwa barabara kama ni usiku, akuibie ndio at least aende na unakuta ni mtoto mzuri yenye angefaa waite mwizi, na sasa inambidi kwa hata kitu ya kukula hakuna.
Vijana wengi wako hapa kijiji hawana kazi. Yes. Na hawa vijana wengi unapata wanajihusisha na vitu mbaya, mambo ya madawa ya kulevya kwa sababu hakuna kazi. Lakini kama tungekuwa na ajira, nafikiri kila mtu angekuwa anajishughulisha na mambo ya kufanya kazi na kuangalia ni vipi ambavyo atajijenga.
Environment vile iko, unaona watu wanatembea wengi because wanajaribu kutembea, wako pilka pilka za kutafuta pesa, ambapo hawako sure kama watapata warudi na chakula cha jioni manyumbani. Ni kujaribu wanajaribu, na hii imechangia mambo ya wizi pia kuenea sana. Kama sisi wanabiashara, ukitoka kidogo kwa duka unapata umeibiwa, huna mtu wa kuuliza because vijana wanajaribu kutafuta chakula cha kila siku.
Je, wenyeji hawa wanahisi kuwa baadhi ya watu wanachagua kazi hata ile wanayopewa na wakati mwingine nafasi za ajira? Wamefanya kazi mbalimbali na wanavyozungumza ni kuwa ni vigumu sana kwa mtu kuchagua kazi ya kufanya, sio kama hapo awali.
Kusema ukweli, kazi inaweza kosekana Kenya. Ukiangalia kampuni mingi Kenya zimefunga. Na vile zimefunga, tuna import hizo bidhaa zenye tunaweza tengeneza hapa kwetu kutoka mataifa ya nje. Kusema ukweli, hata printing paper tuna import, si ndio? Na hiyo printing paper si tuko na pan paper, ambapo hiyo pan paper inaweza fanya kazi, vijana waandikwe kazi pale, suppliers, wale madereva malori, na upate kuna ajira. So tusiseme ya kwamba ajira haipo. Ajira iko, lakini mipangilio ya viongozi ambao tuko nao ndio si mzuri.
Naweza sema ni serikali ndio hajatujali, sababu wanashinda wakisema kule juu pesa, kazi haiko, pesa. Hata watoto wetu wanasoma, tunaambiwa hata wakisoma hakuna kazi. Wengi wanaendesha hapa mapikipiki, wengi wanaendesha mamikokoteni, na maanisha hakuna kazi. Kazi sijui inakosekana kwa nini, ama ni hiyo yenye nimesema, venye nimesema hiyo wao watu walifunga, sijui kama ni hivyo, lakini tunaona tu hakuna kazi, tax imeenda juu. Sasa sijui ni gani, au serikali ndio inafaa atuelezee.
Low job opportunities, because unapata kuwa jobs zenye ziko wenye wanapata ni wale wenye hawaja qualify. Maybe mtu amebribiwa kwa interviewing panel akapeana position to a person mwenye haja qualify kwa hiyo position. So unapata tunakuwa na quacks wengi kwa field yetu, na pia unemployment na shoot juu. For example, ikiwa mimi nimequalify na tumeenda kwa interview job the same na mtu mwenye najua nimemshinda, then apate job, nitakuwa demoralized kwenda to the next interview process. So I think corruption ina lead to hiyo. Then pia the economy inafanya my employers pia wanataka ku downgrade, ku downsize kwa namba ya wenye wako kwa kampuni.
Yes, I think ni hizo mbili ndio zina lead to unemployment in Kenya.
Ajira venye iko chini, ukosefu wa kazi upo. Unapata kama mtu pengine saa hizi vijana wenye wanaenda mjengo, hizo kazi za mjengo siku hizi haziko, watu hawajengi juu ya pesa hakuna, unaona. Alafu ukiandika mtu unapata at the end of the day unapata kama pesa ya kulipa huyu mtu mwenye umeandika hakuna. Sasa
Hakuna. Saa hii watu wachagui. Kitambo ndio watu walikuwa wanachagua, lakini serikali hii mpya yenye iliingia watu wachagui. Kile utapewa utafanya. Cause kuna ingine imetoka town niliona kama wanalima lima mpaka imebidi watoto wetu wadogo wanafanya usiku, wanarudi saa 11 angalau wapate kitu kidogo.
Kwa sasa sidhani. Yeah. Kazi ni kazi sababu hali ya uchumi hairuhusu kuchagua kazi.
Shida sio kukataa, ni kazi ndio haiko. Sababu naona hapa Kibera, naona kuna ma NGOs, nao wakikuja, kuna saa zingine wazungu wanaleta kazi hata hii ya kufagia, kuosha mtaro, kubeba takataka. Hao vijana wetu wanakubali, wanabeba takataka. Lakini sasa ikifika saa ya kulipwa, wanalipwa pesa ile kidogo na wanakubali. Dakika kidogo hiyo kazi imeisha, imeenda, haiko. Sasa wanarudi kwa ile tabia yenye haifai. Mtoto ataona heri aende achukue ile mtu ameshatengeneza, anaenda kuiba. Hapo ndio atauawa.
Kazi yenyewe vijana wako mtaani, wengine wako na makaratasi, wengine wamesoma vizuri, lakini kazi zenyewe hakuna. Hizo chances za kupata hiyo kazi ndio hakuna. Ndio unaona wanakaa wengi wanakaa idle. Haju mtu anajaribu kupiga raundi, anatembea industrial area kwa mageti ya makampuni. Kesho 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 mpaka una give up. Kesho kesho una give up. Wale watu wako huko, sijui ni kama watu hawaendi retirement, wazee wale wa miaka 80 bado sijui wanakatalia kwa maofisi ama wanafanya ama ni nini. Hiyo changamoto iko sana.
Na sasa tufanyeje?
Kile ambacho tunaweza fanya, hao wadhamini wetu wanafaa wa create jobs. Wa create jobs ndio vijana wetu at least wapate ajira, waweze kujisaidia, waweze kupata mapato ya kila siku, wasaidie familia zao.
Gani bora kati ya kuajiriwa na kujiajiri?
Ile bora ni ya kwamba unaona kama mimi afadhali kujiajiri kwa maisha haya tulipo, afadhali kujiajiri kuliko kuajiriwa, kwa maana pia hata hao waajiriwa hao wenye kuajiri watu ni wachache, hawako, hamna kazi.
Mtu atajaribu pande zote ndio ujue penye bati yako itaanguka ukwame na hapo. Juu sasa huwezi amua unaenda self employment na kuna chance ya kuandikwa, na pia huwezi amua uandikwe na kuna akili ya kufanya biashara.
Japo ya masuala haya kuangaziwa, wenyeji wanategemea serikali iweze kuingilia kati na kuwasaidia kwa njia moja au nyingine na kutafuta mbinu mbadala za kuwasaidia waendelee mbele kimaisha kwa kazi na miradi za ajira.
Sasa inafaa wa serikali watujali, wajue mwananchi ndio serikali.
Watafute hizi activities zile zinaweza engage watoto wetu pia.
Wajaribu wa create opportunities kwa vijana wadogo ndo wawache kupotelea humu ndani ndani.
Ijaribu kuweka Kenya ikuwe secure in a way that ina attract investors.
Ajali vijana sana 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 wawatafutie pali ya kupata hata kama ni shilingi yake 10.
Waangalie sana hii youth iko idle, kutoke makazi ya serikali iko na njia mingi sana za kupata kazi.
Serikali iweze kufanya juu na chini, ianze kuangalia venye inaweza tengeneza mambo ya kazi, kazi irudi venye ilikuwa kitambo.
Si walete maofisi kwa vijiji, tuende tu apply.
Wenyeji wamepata nafasi ya kuweza kusema semi zao hapa kwenye bunge la wenyeji, na maoni kuhusiana na hali ya ajira na kazi hayawezi fika kikomo, lazima tuyaangazie jinsi tuwezavyo. Leo hii wamesema hili na kesho watasema lile. Bila shaka hapo ndipo mpenzi mtazamaji tumefikia kwenye bunge la wenyeji. Tupatane wiki ijayo tukiangazia masala mengine. Lakini nikufahamishe kwamba wewe ambaye una ajira na una kazi, kile ambacho ungepata kidogo angalau uweze kusanifisha siku yako, basi hilo ndilo litaweza kuafikiana na lengo lako maishani. Bila shaka tupatane wiki ijayo kwenye runinga ya Look Up tukiangazia maoni tu ya Wakenya kwenye Sauti ya Mwananchi. Sina budi kusema hapo ndipo tumefungia jamvi letu. Jina langu ni Moses Okech na hii ni Bunge la Wenyeji.